Sawa? Sitaki kuleta habari za kichoko hapa, sawa?
Hakuna mbaya.
Eh, nisikute hela.
Hakuna mbaya.
Nini sasa?
Siku zote ndugu yangu, pesa ni adui. Japo wewe ulikuwa rafiki yangu, ni ndugu yangu, lakini kwenye hela huwezi ukawa ndugu yangu. Utanisamehe. Kwa kweli, kwa mgao siwezi nikakugawia hela. Lazima nijali maisha yangu bwana. Mwanangu wewe, mimi najua wewe ulikuwa rafiki yangu, lakini kipesa sio rafiki yangu wala nini yani. Hela bwana, hata Yuda alimsaliti Yesu hivyo hivyo. I say, njoo, ukikimbia kuzuru. Njoo, njoo, njoo. Bwana unachelewa, mimi nasubiri mgao wa pesa. Na kusubiria unigawie pesa. Njoo. Leta hela tugawane. Leta hela tugawane. Huwezi ukajifanya wewe ni mjanja. Leta hela tugawane. Ulijifanya mjanja eh? Utanikimbia. Unajua mimi na enjoy sana kuwa na wewe.
Hivyo eh?
Najisikia kinyama yani. Yaani sikutegemea kama nitakupata yani hivi. Mimi moyo wangu una furaha sana. Yaani kiasi cha kwamba ni
Yaani upendo wangu mimi nahisi kwako umezidi, yani mpaka nahisi kuwa chizi.
kweli. Yaani mimi ndo unanichanganya vibaya yani unavyoongea hivi unanifanya mimi nizidi yani kuchanganyikiwa yani. Unajua yani kupitiliza
Nitaamini vipi kama unanipenda? Ni promise vitu vizuri vizuri, nijue kabisa labda napendwa, afadhali afadhali kidogo.
na kuahidi. Yaani nitakuletea kile yani unachokitaka wewe. Nitakuletea mafuta leo, nitakuletea na simu, nitakuletea zawadi mbalimbali. Kuja kukuendo, yani leo lazima nikupe bonge la surprise. Kwanza yani tamani unikisi tu, yani unikisi yani angalau kidogo yani.
Nafurahi.
Njoo ni wao hata kidogo basi.
Ah, jamani. Basi anza wewe kwanza.
Tena
Sawa. Umefurahi mwenyewe.
Mungu akupe nini bwana? Wewe ndo wangu.
Ah.
Niongeze basi. Nataka nikuangalie je, katika macho yako uko fresh.
Kwa hiyo unanipima.
Nakupima ndio, unalegea haraka.
Hapana, bwana sitaki. Mchezo wako sasa mzuri.
Sio mzuri. Kwa nini sio mzuri?
Unajua unanipima.
Namwangalia mwanamke kwa macho, niangalia macho yako.
Haya. Niambie.
Sina kupenda.
Hicho tu.
Nataka nikwambie.
Ah, nashukuru.
Nashukuru kwa kuwa nakupenda. Nakuomba basi. Mimi huwa napenda kusinzia. Nikisinzia Nipige busu. Unasemaje?
Kumbe nionaje? Pia nitakuwa sio mimi.
Hamna, unajua mimi busu hapa sijawahi pigwa. Kwa hiyo nataka hapa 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 hapa. Tena wewe haitoshi baby. Da. Enjoy sana yani. Ah.
Baby ni kiss.
Ah. Baby nikukisi baby.
Eh, baby ni kisi. Mbona nakwambia ni kisi?
Baby, vipi? Mbona unaenda kwa kasi nini? Mbona umekaa chini?
Wewe baby.
Kwani nini?
Mbona unatokea kama mzimu hivi baby?
Oh, mimi mwenyewe.
Wewe unabadilika nini wewe?
Hamna, mbona ni mimi yule yule?
Wewe kabisa.
Au miwani uliovaa hiyo inakupa makengeza?
Baby wangu.
Tuende ibadani saa hizi. Saa ngapi saa hizi? Kama saa nusu saa hapa mpaka kanisani, lakini nitafaulu.
Bwana mtumishi.
Ndio.
Yani kwa kweli yani mimi nilifanya vitu vya ajabu lakini mtumishi yani hili jambo mimi limenishinda bwana. Yani baba, yani yule anayenitokea mimi kuwa mzimu leo.
Ndio.
Yani hata macho yangu siamini kabisa kama yani mtumishi nimechanganyikiwa. Wewe twende tukaone tu kaburi basi.
Ha, sasa ulifanyeje sasa? Ulifanya kitu gani hasa unachosema kwamba hata wewe mwenyewe huamini?
Si nilimzika yule rafiki yangu.
Ulimzika?
Nilimzika rafiki yangu.
Kwa nini sasa?
Tutaongeaga tu huko kwa mtumishi, yani nikupitiwa na nikasema tamaa tu, tamaa. Sasa hivi naogopa, yani naogopa. Yani naogopa kweli. Wewe twende tu mtumishi, twende tu.
Basi ngoja nikaone.
Yani maajabu.
Usihofu. Usihofu, unaangalia huku na huku. Bwana, twende unionyeshe huku. Yaani huku amini mtumishi. Hakuna kitakachotokea. Uamini tu kwamba Mungu anaenda kutenda miujiza. Wapi? Wapi?
Anatokeaga na hapa mtumishi.
Wapi?
Hapa mtumishi. Hapa anatokeaga hapa. Alafu tulianzia hapa. Na alinifukuzia mpaka kule mpaka kule. Ila nilimuzikia huko. Hapa hapa. Anatokeaga.
Twende sasa, twende sasa unionyeshe ni wapi ulipo.
Ni huku.
Twende, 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 twende unionyeshe.
Huku.
Twende unionyeshe. Ndio mlipita huko.
Hapo hapo hapo. Hapo mtumishi.
Wapi, wapi?
Hapo hapo hapo.
Njoo nionyeshe wapi?
Hapo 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 hapo.
Njoo, njoo. Njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo hapa, ndio hapa.
Hapo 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 hapo.
Haya sasa.
Hapa huyu jamaa huyu.
Haya simama sasa, simama hapa sasa.
Hey.
Ngoja niende kuomba kwa taarifa yangu nikwambie kwamba sasa ulimzika atafuka yuko hai. Naomba simama hapo sasa usikilize. Ngoja sasa
Nisimamie wapi? Mtumishi, nisimame nyuma yako.
sogea tuombe. Ninaenda kuomba, funika macho tuombe.
Usisogee, usisogee mbele mtumishi.
Ninaenda kuomba Bwana.
Usisogee mbele, usisogee mbele.
Bwana Yesu wewe uliye juu, nenda katende miujiza hapa Bwana.
Nenda ukamfufue Mungu kama ulivyomfufua Lazaro kaburini. Ninaomba leo muujiza wako utokee Bwana. Leo hii yatendeke Bwana Yesu uliye juu. Bwana Yesu, unajua kwa mambo yote Bwana, kafanye miujiza yote Yesu wa Nazareti. Ninakuomba Bwana kwa mchana huu, nenda mtakatifu katende miujiza yako katika jina lako Yesu wa Nazareti. Miujiza yote Bwana unayajua wewe, ndio maana ulimfufua Lazaro kaburini. Sasa leo kwa jina lako Yesu wa Nazareti, tenda miujiza Bwana, kama ulivyomtendea mtakatifu Lazaro, ulimfufua kwa Yesu wa Nazareti. Ninakuomba Bwana ukatende miujiza Bwana.
Mungu we. Mama.
Umekimbia.
Najuta kumuua huyu jamaa. Yote haya asingenikuta. Akanitokea tena. Mchungaji naye katimua, kakimbia. Mimi ndo niko kwenye matatizo. Plani ya kutumia hapa sijui tutatumia plani gani. Na sijui nitafanya nini. Huyu jamaa ataniua tu. Mimi nilijua nimepona kabisa. Na matatizo ya kumuua nimeyataka mimi mwenyewe. Na bora yani nisingemuua, matatizo haya yasingekuwepo. Ona sasa mchungaji amekimbia, msala ameniachia. Da, bora nimelikuta hata gogo hili. Ah, ya. Kisi. Kidigi kizuri mwanangu kwenda hapa kijijini kuni kama hiki mbona fresh tu. Kwa nini sikibebe? Bora nikibebe tu. Niondoke nacho au vipi? Ah, je, niende huku au huku? Mbona gogo hili? Mbona gogo kabisa hili? Mbona anabadilika kuwa mchizi wangu yule? Kama kufika utafika tu. Yaani mimi sitaki utani, yaani utafika na nakubebea mkono mmoja. Wewe unaniletea za kuleta mimi? Mimi ndo mvutaji bangi maalum bwana. Maluweluwe mimi nishapitia, yaani utafika. Jinga. Mbona kama limekuwa tena zito?
Mimi bwana
Unajua wewe ni kama kakaangu.
sijui. Ya.
Kwa hiyo nikiona kakaangu anapita lazima nimsaidie.
Yeah.
Maybe hata kwa neno la Mungu.
Kwa unataka kunisaidia kubeba ndoo?
Hapana. Kwanza pole na kazi, umetoka kwenye maji. Ila mimi ambacho nitaka nikusaidie ni kukupa neno la Mungu. Unajua neno la Mungu linasema Yesu aliwaagiza wanafunzi wake akisema, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi nami leo nimekuja kukufanya wewe leo uokoke kwa jina lake Yesu. Ukibatizwa utaokoka. Kinachofanyika hapa ni wewe kuamini tu na kutubu sala ya toba. Toba. Na Mungu anapokea watu wake. Na ukishaokoka wewe, malaika wataweka sherehe kubwa mbinguni.
Nimekusikiliza sana.
Ndio.
Hata hivi nataka na wewe unisikilize.
Nashukuru.
Unasikia?
Ndio.
Inaonekana wewe ni kijana mtaratibu, una sura ya nyepesi, laini, pia una sauti laini sana.
Sana. Asante. Ndio.
Kwa nimependa. Kiufupi
Uko tayari kuokoka?
nilikuwa nakutathmini jinsi gani unaweza kuimba chorus. Inaonekana kanisani naimbaga chorus.
Ya, kuimba mimi huwaga naimba hata kanisani. Kwa hiyo kutokana na neno la Mungu linavyoongea, kuna mahali tunaimba kutokana na Biblia inavyoongea. Sasa cha kufanya ni kukupa wewe neno la Mungu uokoke kijana. Maisha haya bila Mungu hakuna kitu.
Sasa sikia. Kweli hakuna kitu. Ila leta Biblia. Sikia, hii ndio Biblia inatakiwa mimi yani inipe sala la toba mimi, si ndio?
Hiyo ndo kila kitu.
Au vipi?
Ndio.
Ni kwamba hivi, yani wewe hapa, wewe umetumwa na kina Mwananchi Society, umetumwa na wale wazee kina waumini
Mungu ana hapana, nimetumwa na Mungu kuja kukuhubiria leo kakaangu wewe, umeona?
kwamba imeonekana wewe ndo shujaa.
Kwa sababu Mungu ana zaidi ya malaika 1000 ambao wanaweza wakamzuru mtu, umeona? Kwa hiyo mimi nakusaidia wewe kwa jina la Yesu Kristo, Mungu Baba Mwenyezi Mungu aliyeketi mahali pa juu palipoinuka.
Aha. Kumbe mimi sikujua. Kumbe wewe una Mungu wa kwamba anaweza kanidhuru mtu. Kaa chini, kaa. Yaani wewe una Mungu wa kwamba ana
Sasa kweli leo kijana unamkalisha chini mtumishi wa Mungu?
kaa. Kumbe
Kweli wewe kijana, kweli unamkalisha mtumishi wa Mungu chini?
wewe.
E Mungu, wasamehe hawa maana hawajui watendalo. E mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda.
Wewe mbona mbishi wewe?
E mfalme, wasamehe.
Wewe takukata huko.
Please. Mungu hapendi mambo.
Wewe au ni wewe. Hii ni ishara ya kuua mtu.
E Mungu, wasamehe hawa.
We ni kimya kimya, yani taratibu taratibu taratibu.
Wasamehe. Basi.
Hata Mungu aliuawa hivyo hivyo.
Kufuatana na wasamehe.
Kaa kimya.
Wasamehe.
Yaani ukiondoka mimi nakuua. Wewe tulia hapo, tulia. Wewe ni mjinga kweli.
E mfalme wa
Wafalme, kuna wafalme hapa. Ndio uchukue na Biblia yako.
mfalme
Sasa siku nyingine, sikia.
uleketi mahali palipoinuka.
Siku nyingine ukome. Siku nyingine ukome. Siku nyingine ukome.
Nashukuru, nashukuru. Thank you.
Siku nyingine ukome, yani ukome, yani ukome, yani ukome, yani ukome.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Njoo. Bado kaa chini. Kaa hapo penye maji.
Nashukuru. Ee Mungu,
Chana, chana. Chana mistari. Sema yo.
mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, uleke
We, sema yo. Nitakumaliza. Mimi sio wakutaniwa. Hapo wewe ni mrembo sana wewe. Wewe ni mrembo sana.
Okay kijana, basi Mungu akusaidie.
Kaa.
Nakutakia maisha mema.
Mungu anisaidie mimi, wewe unanijua. Mungu anisaidie mimi. Mungu anisaidie.
Nakutakia maisha.
Yaani wewe wakunihubiri mimi.
Nakutakia maisha mema.
Wewe wakunihubiri mimi. Wewe wakunihubiri mimi. Eh?
Nakutakia maisha mema.
Wewe wakunihubiri mimi wewe. Wewe unanijua mimi? Eh? Wewe unanijua mimi? Wewe unakuja na neno la Mungu unanijua mimi?
Basi, basi, basi kijana.
Wewe unanijua mimi nikubamizi.
Basi, basi, basi.
Mimi unajua unanijua mimi wewe?
Basi, basi, basi kijana, basi.
Unanijua mimi wewe? Wewe unanijua mimi?
Basi.
Unanijua? Unanijua mimi?
Basi, basi.
Eti ni kwa unanijua mimi?
Basi, basi.
Unanijua?
Basi.
Basi.
Mungu basi.
Basi.
Mungu amekusikia.
Basi.
Mungu amekusikia. Mungu
Neno la Mungu hilo linanikera.
basi.
Neno la Mungu linanikera.
Okay. Okay, basi.
Linanikera mimi wewe. Basi. Unanijua.
Karibu, karibu. Nimekuona.
Mganga, mganga, mganga.
Nimekuona. Hapana, hapana. Vua viatu, vua viatu, vua viatu, vua viatu.
Mganga.
Geuka, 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 geuka. Katika, kana mauno. Kana mauno, kana mauno. Kana mauno, kana mauno. Kaa chini, geuka, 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 geuka. Niangalia, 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 niangalia.
Mganga, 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 nisamee mganga, mganga, nisamee mganga.
Wewe, ulikosa masharti, ulikosa masharti, ulikosa masharti kweli?
Kweli, kweli, kweli.
Ni kwamba unakula CD, CD ziko wapi? CD ziko wapi? Kwamba mbona hujala hata moja? Hujala hata moja. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Sasa nisikilize, nisikilize, nisikilize. Nisikilize. Ukikosea tena, ukikosea tena, tumekufa. Unataka kuniua mganga wako? Unataka kuniua mganga wako? Unataka kuniua mganga wako? Unataka kuniue? Sasa sikiliza.
Mzee, mzee, mzee.
Sikiliza.
Baba, mtumishi, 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 mtumishi wewe. Wewe mtumishi wa shetani. Mtumishi wa shetani.
Ame.
Nikwambie kitu. Mimi nilikula kaukau.
Kauka ndo nini?
Mimi nilikula kaukau. Nilikula kaukau.
Kauka ndo nini?
Kaukau, kaukau.
Sasa nakupa masharti ya mwisho.
Sasa mzee, mimi ni CD.
Unasikia? Hapana, masharti ya mwisho nakupa. Sasa sikiliza. Kesho.
Mzee.
Kesho, sawa? Kesho saa 6 mchana. Sawa? Nimesema saa 6 kesho ukavue nguo, sawa?
Nikavue nguo zote saa 6.
Mtoni.
Si watu wataniona?
Hapana. Alafu utarusha dawa. Sawa, shika dawa.
Ananitesa sana, ananitesa sana, ananitesa.
Sasa sikiliza. Nimesema saa 7, saa 6, saa 6, sawa?
Yaani yule mtu ni mbaya sana yule.
Saa 6 kamili nimesema. Saa 6 kamili ukavue nguo mtoni pale.
Zote. Zote.
Na hii utaweka mfukoni. Sawa? Sawa. Ondoka, ondoka. Hivyo hivyo, hivyo hivyo. Ondoka. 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 Ondoka.
Yule jamaa ananitesa sana. Tuone dawa ya mganga. Kuna dadeki. Yaani ananipa majibu mimi, mganga ananipa majibu mimi. Akanika nini sasa?
Kakosea masharti.
Yaani huyu sio mganga kabisa. Ndio maana mara ya kwanza nilisema nimekosea masharti. Toka hapa. Bwana niendaje?
Baba. Kakosea masharti nimekwisha.
Unajifanya unajua kusaidia.
Hapana, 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 hapana.
Leo nakufunza adabu.